Msanii kutoka nchini Nigeria Davido ameweza kuandika baada ya kila ambacho Watanzania wengi wameweza kukifanya kupitia Instagram account yake kwa kuweza kuonyesha love ya kutosha baada ya kila ambacho yeye aliweza kukifanya kule nchini Marekani. Kitendo cha kusimamisha show yake kwa dakika moja ambacho kiliweza kutokea nchini kwetu Tanzania. Sasa baada ya yale yote ambayo ameweza kutokea, tuliona Watanzania walishambulia sana posti kwenye comment, I mean, walishambulia posti sana za Instagram pale kwa Davido, lakini pia sio Instagram tu, hata kule X wakimpongeza sana Davido kwa kile kizuri ambacho alikuwa ameweza kukifanya, wengi wakionyesha kwamba yeye ndio msanii pekee ambaye Tanzania wanamtambua kama top artist. Sasa wengi wali appreciate kinoma noma, sikuona comment mbaya kwa zile zote ambazo niliweza kupitia katika hii mitandao yake X pamoja na kule Instagram. Sasa baada ya yale yote ambayo yaweza kutokea, kwa sababu kuna baadhi ya post ukipitia unaona comments zimejaa bendera ya Tanzania. Comments, yani almost 90% ya comments zote ambazo nilikuwa naziona zilikuwa zimejaa bendera ya Tanzania, watu wakicomment pale, wengine walikuwa na comment kwa Kiswahili, lakini bendera za Tanzania zilikuwa zina represent kile ambacho kilimfanya iwe rahisi kwa Davido kujua kwamba ni nini ambacho Tanzania walikuwa wanamaanisha. Na hii ilikuja muda mfupi baada ya kile ambacho aliweza kukifanya kama nilivyokuambia. Sasa kuna ujumbe ambao ameweza kuandika hapa ikiwa ni kama shukrani kwa Watanzania. Nitakusomea hapa, lakini naomba nikukumbushe kabla sijakusomea huu ujumbe, nikukumbushe tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe. Pengine unaweza kuwa ni moja tu ambao pia mli appreciate kile kitu ambacho Davido aliweza kukifanya kwa kuruhusu dakika moja kwa ajili ya watu kutulia, kuomboleza kile ambacho kiliweza kutokea nchini kwetu Tanzania. So kama ni mmoja watu ambao mna support, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia nini maoni yako kutokana na hiki ambacho Davido aliweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa X. Sasa ni ka ujumbe fulani hivi karefu kidogo, na naomba nikusomee tu kwa Kiswahili ili kurahisisha muda, mimi pia kuokoa muda, kwa sababu aliandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi acha nikuwekee kwa lugha ya Kiswahili. Aliandika: kwa ndugu zangu wote wapendwa na dada zangu huko Tanzania, nataka kutuma kibinafsi upendo wangu wote na shukrani kwa sapoti kubwa na ujumbe nilizoziona kufuatia onyesho langu kule nchini Marekani. Wakati nilipoomba umati utulie kwa dakika moja, ilitoka moja kwa moja moyoni. Mziki ni wa dunia nzima, lakini ubinadamu ni zaidi ya hayo. Kuona maumivu ya msiba usio na maana uliofanyika huko nchini Tanzania ilinigusa sana. Sisi ni watu wa moja na wa Kiafrika, ni sehemu moja ya bara na sehemu moja ya bara linapokuwa inaumia, sote tunaumia. Ilikuwa ni jambo dogo kabisa ambalo ningeweza kufanya, kuomba ulimwengu usimame, utafakari, uomboleze na uombe kwa ajili ya maisha yaliyopotea na familia zao. Akaweka emoji ya kushukuru. Akasema mwitikio wenu, shukrani zenu na asante zenu zimenigusa sana. Kujua kwamba ishara rahisi kwenye jukwaa la kimataifa imewagusa sana nyote na kuna maanisha ulimwengu kwangu. Inanikumbusha kuwa kwamba nini nakifanya na nini nachotakiwa nifanye. Sisi ni zaidi ya waigizaji tu, sisi ni sauti kwa ajili ya watu wetu. Akamalizia kusema kwamba asante, asante sana Tanzania kwa ukarimu wenu, nguvu zenu na roho zenu. Endeleeni kuwa imara, mbarikiwe na mjue kwamba Obio kwenye mabano akaweka Omo Baba Olowo na familia nzima ya DMW wanatuma upendo na nuru kwenu. Tunainuka pamoja, upendo daima. Akaweka alama ya kopa chini yake akaandika Davido. So ni ujumbe huu ambao Davido ameweza kuandika kuja kwa Watanzania baada ya kile ambacho alikifanya Marekani, alafu wengi wakaonyesha ku appreciate sana na kumshukuru Davido, huku wengi wakitamani hata aweze kuja kufanya show Tanzania ili waweze kumpa malipo ya kile ambacho wanaamini ameweza kukifanya. Kwa upande wako tuambie comment yako ni ipi kuhusiana na hiki ambacho Davido ameweza kukiongea baada ya Watanzania wengi, kama ambavyo tunafahamu waga hawapoi kabisa pale ambapo wanaona mtu anasimama upande wao. Basi niachie comment yako hapo chini ya hii video kwa hiki ambacho Davido ameweza kukiandika, lakini kama kawaida, kama ni mmoja tu ambao umeguswa pia na hiki ambacho Davido amekisema, tuungane hapo chini ya hii video kwa kubonyeza neno subscribe, utakumetisha sana. Mimi ni Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Mpaka next video, bye bye.